Lakini sasa hii yenye inakuja mnapigia yeye 100%, kwa sababu hata ile tulikuwa tunajaribu, kuna hata mtu mmoja mmoja alikuwa anasema pengine Raila atashinda, nitakuwa mwanya yenu nini, lakini saa hii tuko tunajua tu there is only one candidate, hakuna candidate mwingine. Yani mumeona kuna candidate ingine? Ule wa Munyoro aliwekwa red card, ako huko village anabweka huko kama mtu amekwisha. Unaona, msione hiyo kelele anafanya, ni red card ndio alipewa. Hata hawezi kuwa mtu wa kusimamia komiti ya kujenga choo kwa village, hawezi, kwa sababu kikatiba hawezi kukaa kwa mkutano ya watu asimamie mtu yoyote. Hata kama ingewezekana huyo mtu angenyang'anywa kura ndio asipigie mtu yoyote kura, kwa sababu ni mtu alipotea, ameanguka. Kwa hivyo hawa wote wengine hakuna mtu. Kalonzo ni mtu ya kushinda mtu. Hata nyinyi mkiona Kalonzo kabisa, yeah, mnaona Kalonzo amekwisha, amekwisha bwana. Kalonzo hakuna. So kukombingo hakuna mtu mwingine. Hakuna mwingine. Candidates ya hii saa hii ya Kenya yenye wanatafuta kusimamia Kenya ni ya 2032. Ya 2017 hakuna competition. Hiyo ni lakini lazima tu confirm kwa debe. Si mnajua namna hiyo? Lazima tuwaonyeshe kwa Elgeyo Marakwet kwamba tutapiga kura 100%. Ndiposa uliona chiefs na kila mmoja hapa akihamasisha Wakenya kila mahali kwa Kenya, kila mtu achukue ID yake, yeah? Achukue ID na register kura, ndio ukuwe mmoja ya wale watafanya uamuzi, uamue urais, uamue pia MP wako, uamue MCA wako, uamue governor wako, kwa sababu you have a right. Tuko na shida moja tu, tuko na shida ya mambo ya goons yenye inapangwa na wanasiasa, na hiyo goons ndio inatusumbua kidogo tu, kwa sababu wale wanasiasa ambao tungetegemea wakuwe kielelezo ya uongozi, kuna wengine ambao wako na ujeuri kwa sababu hawana sera, wanapanga goons na characters ambao wanatusumbua. Mmoja ambaye ni goon number one kwa Kenya, ambaye ni mkora namba moja, ambaye ni mtu ambaye kwa kichwa yake he has a twisted mind, a twisted tribal mind, na anatembea na goons, ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyo mtu kabisa aamini systems ya government. Yeye unaona ananiongelelea kila wakati kwa sababu anajua ninamjua vizuri sana. Mimi nataka kuambia Gachagua, tutaonana macho kwa macho na wewe. Wewe unajua vizuri ulipokuwa deputy president ulikataa kufanya kazi kutumia systems of government. Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons. Ndio ulichukua hiyo goons wakaenda shamba ya Uhuru Kenyatta kuibia yeye mbuzi yake hapo kwa shamba yake hapo Thika Road. Na kama mimi nadanganya akuje anistaki anipeleke kotini, kwa sababu anajua namjua. Ndio unaona akilala anasema Murkomen, akiamuka anasema Murkomen, kwa sababu mimi anajua mimi sio mtu ya kuchezea, aende achezee watu wengine. Na matusi yenye anajaribu kunitusi, mwambie matusi anipeleke mahali, lakini mimi nitakupeleka wewe mahali. Mimi niko na uwezo ya kukupeleka wewe mahali. Huyu Gachagua, we are tired, imetosha. Juzi alikuwa anapanga goons, ameweka vijana huko Kayole, ameweka wengine hapo Eastlands, alikuwa amepanga wengine kwa Thika Road. Lakini kwa sababu nimejua huyo Gachagua, tulimfungia kwanza, yeye akakaa kwa nyumba yake huko kwa Wamunyoro. Na anajua ukweli, ile maneno alikuwa anatangaza anasema oh, assassination nini, ni kwa sababu alikuwa anajua kuna askari wana monitor na ile goons anapanga na tungemshika yeye kama angetoka kwa nyumba yake. Na usiku hiyo DCI na police walishika wakora yote, ilipita 300. Waliposhikwa sasa yeye akaisha nguvu, hakuna kitu alikuwa anaweza. Sasa anakuja mbele hapo, anakuja kusema mimi niliambia hao watu wanyamaze wasiende siku hii. Wewe, you are a very stupid man. You know, hii mtu anataka kuchukua credit kwa kila kitu kwa dunia. Yaani kila kitu, akiona kitu imeenda mzuri ati nilikuwa ni mimi. Akienda mbaya anasema ni Murkomen. Yaani he's a very foolish person. Anafikiria mimi simjui. The reason why Gachagua fears me is because I know him. And I know that he is the father of violence in our country. Lakini pia mi najua ni mwoga. That is why mi najua vile ya kutreat na yeye. Umewahi kuona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano?
Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas angalia nje kama kuna mtu ametoka. Wewe ni mwanaume ya wapi? Hakuna mtu hapo. Hiyo ni mtu bure sana. Na ukiona, wacha niwaambie nyinyi. Ukiona mtu anabuli wa mama, ya? Mtu mwenye anaongea maneno mingi. Ukiona hata umbwa yenye inabwekanga sana ni mwoga. Ukweli ama sio ukweli? Ile umbwa yenye unajua mimi ni mtu niko na umbwa nyingi wengi kwa nyumbani huko. Ukiona mbwa mwenye wakati sasa wanakimbizana, umbwa mwenye anakimbia mbele na kupiga kelele ke, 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 huyo ni mwoga. Anaendanga na akiangalia nyuma kuona kama kuna company imekuja kuni. Huyu mtu shida yake anajionanga yeye ni mtu ya maana sana. Sasa lakini kwa sababu ya uoga anakuja na umewahi kuona yeye kwa press conference anaongeanga akiangalia kando hivi. Ni mwoga. Hiyo is a con man. Huyo mtu ni a very big con. Amecon wa Kenya for too long. But I want to tell him, you can con some people some time, but you cannot con all the people all the time. Niko na huyo wa Munyoro. Unaona uchaguzi hii itakuja? Wachana ile anaongea ati ICC nini? Hiyo violence anajaribu kujaribu. Hii uchaguzi atakuja? Huyo mtu wacha ajaribu, atalala cell. Hata hatapiga kura. Let him try. Hiyo any criminal. Now we have made up our mind. Any person who is involved in matters of recruiting gangs and criminals, we will deal with them perpendicularly. Mnataka hivyo ama mtaki hivyo? Yaani tumepambana na majangili iko na bunduki. Wamekaa huko Kerio Valley, Al Shabaab. Nakuja kuwa hii mwoga. Hii tutamnyorosha mbaya sana. Na mimi kutoka leo, unajua nimemnyamazia siku mingi. Na anapenda matusi sana. Soprano, Kasongo. Ajaribu mimi. He will. Unajua pengine rais na naibu wa rais wanachunga heshima ya ile ofisi wako nayo. Mimi hapa chini I have nothing to lose. Nitapambana na wewe. Nitapambana na wewe, usicheze na mimi. So na unajua huyu mtu ni mkabila sana. So mnajua hivyo? Ni mkabila. Kabila. Watu wa Central, let me tell you. Watu wa Central ni watu wazuri. Wakikuyu ni watu wazuri. Hawana ubaya yoyote. Ile ukabila imeuzwa siku mingi, oh, Wakikuyu ni wabaya, Wajaluo ni wabaya, Wakalenjin ni wabaya. Hakuna kitu kama hiyo. Wakikuyu kama wale Wajaluo, kama wale Wakalenjin, kama Wakenya wote, they are good people. But they are stupid, foolish characters like Gachagua who pretend to be the spokesman of the community and try to bring a bad name. I want to tell Kenyans, I will separate Gachagua, who is a bad apple, from the good people of Kenya, Mount Kenya and the Kenya. And I am on his case daily until Kenya crosses over 2027 peacefully, because I know his only remaining currency is violence. Kwa ng'alechu kamwa? Ako ndamakas apir eut siko unoto ama unoto. Si mnajua mimi napenda nyinyi sana. Ni ile tu sasa nilipewa kazi ya Kenya mzima. Kamwa ane kabisa kole hii. Tos kiyoe uchaguzi nebo 2027 bila mimi kabisa kuja uwanja na kusema haya haya. So ekune ile iye kabisa.
So, fellow Kenyans, my dear brothers, my dear sisters, I have been telling you the plan of this UDA government that we have right now, including the president. Their plan or what they have in mind is to change the constitution of this country. And to change the constitution of this country, they want either to do away with the presidential term limits or extend the presidential term limits to 7 years and not 5. Na watu mmekuwa mkifikiria mimi niko jaba. But today, I'm going to post here a video of what happened today and what he himself said today. Ndio mjue. In case mutafanya mistake ya ku-re-elect Ruto as the president of this country in 2027, he is either going kutoa presidential term limits or to extend it by 2 years more, ndio zikuwe 7 years. I want you to listen to this video ndio ujue sikuwa naongea maneno ya upuzi ama haikuwa jaba. Listen to this.
To move Kenya from a third world country to a first world country before I die.
Possible. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. Yes. And that is just about 30 years from now. It's possible. Others have done it. I am very confident we will do it.
Umeisikia? Amesema nini? In the next 30 years, by the time he reaches 90. Umekuwa ukisikia watu wenye wamekuwa sana karibu na Ruto, I can't mention names, wakisema Moi ruled for 24 years. Why should their son Ruto rule for only 5 years? Tutakimbizana hii Kenya vibaya sana. Those have been their words. Na leo ye mwenyewe ameisema. Umesikia? Sasa ni ngapi? Miaka 30. Amesema miaka ngapi? 30. In the next 30 years, he will have transformed this country from a whatever to a first world country. Miaka ngapi? 30. Nao tena si two term, hapana. 30. And that is what has been in their minds, watoe presidential term limits or they extend it. And what is going to happen is they will be going for kutoa, removal of the presidential term limits. I think it is Zambia, if not Zambia, Zimbabwe in Africa, wametoa presidential term limits. This week, that is what happened. Zambia, either Zambia or Zimbabwe, walitoa. Waliweka hiyo mswada kwa bunge na wakatoa. So if you do a mistake of re-electing Ruto in 2027, this constitution inaenda kubadilishwa, either watatoa ama wa extend the presidential term limits. I have been saying this, mkifikiria ni jaba. Sasa saa hizi ndio hiyo. The cat is out of the bag. That is it. So in case akuwe re-elected, that is the bill yenye watapeleka kwa bunge. And since our MPs are portable and our MPs wanaweza nunuliwa, they are affordable. We have affordable MPs. Wataipitisha. Na habari ndio hiyo. This is what I've been saying and it will come. So mfanye mistake, you re-elect Ruto, the constitution of this country inaenda kubakwa. I said it. It has come out. So fanyeni mistake, you re-elect him. Woi, mutalia ama tutalia. Wacha niseme tutalia because pia mimi niko hapa, hakuna mahali naenda. Tutalia kulia kwi kwi kwi, kulia kwi kwi kwi. 30 years. Hey. In short, amesema anamalizia tano, bado zingine 25 zake. Brace yourselves.
You are watching Wasos TV.